Msanii wa muziki miondoko ya hip hop nchini Tanzania AY amefanikiwa kuwasilisha kazi au nyimbo mbili kwa waandaji na waratibu wa tuzo za Grammy ambazo zitafanyika mwaka 2026 mwezi Februari. Nafahamu kwamba tuzo za Grammy ni miongoni mwa tuzo kubwa sana duniani ambazo wasanii mbalimbali pia wamekuwa wakitamani kuingia katika tuzo hizo kuania tu peke yake, hata isipokuwa kushinda. Lakini kitendo cha kuania tuzo hizo inaonekana ni namna gani pia ambavyo kazi yako inathaminika na imefanikiwa kufikia mashabiki wengi zaidi. Muda mfupi uliopita AY amefanikiwa kushare ujumbe, lakini pia ni kama cheti ambacho amepewa na Grammy mara baada ya kuonekana amefanikisha kuwasilisha kazi zake mbili kwa waratibu wa tuzo hizo ili pia ziweze kuania katika vipengele mbalimbali. Lakini pia katika kibali hicho pia ambacho amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ameambatanisha na maneno ambayo ameandika na kuelezea furaha yake. Lakini katika kibali hicho ambacho ni submission summary, hii inatolewa mara baada ya msanii kuwasilisha kazi zake na inaonyesha kazi ambazo amewasilisha, lakini pia kipengele ambacho msanii huyo pia atashindana. Inawasomeka kwamba Grammy Awards, lakini pia kwa chini imeandikwa submission summary na imeandikwa pia kipengele ambacho ni Best African Music Performance. Lakini nyimbo pale chini imeandikwa wimbo wa kwanza ni AY featuring Kanjiba, wimbo unaitwa Wangeneka. Lakini wimbo wa pili ni AY featuring Harmonize, wimbo unaitwa Simoni, ambazo nyimbo zote hizo pia zimetengenezwa na maproducer au watayarishaji wa ndani. Katika message yake au ujumbe ambao ameandika kwenye akaunti yake Instagram, ameandika "Official, Grammy has approved two of my entries for consideration for nomination. This is huge, not just for me and Harmonize TZ, but for Bongo Flava and the entire industries. His projects hazina global producers wala artists, but pure Bongo and neighboring country. Shukrani za dhati kwa Tashtam, your selflessness in helping with submissions and taking your time is appreciated." Akamtagi pale igrow_entertainment. Ukiendelea hivi itaenda mbali sana. You genuinely want to see our industry grow and that is real. Sasa ni maombi na sapoti zenu, tukiingia kwenye nominations rasmi ni ushindi kwa wote. For now, a win is a win. Akawatagi pale Recording Academy, akamtagi Kasampaida, Aba Process, Taj Goem pamoja na G-Boy 255, bila kumsahau Vera Sangambi, ambao wote naamini watakuwa wameshiriki kwa ukaribu kuhakikisha kwamba kazi ambayo wameifanya inaenda mbali zaidi. Lakini kile ambacho alikuwa amekielezea mwanzoni ni kutokana na kuwa approved, kwa maana kwamba amethibitishwa katika kazi zake mbili ambazo ameziingiza, na kwake yeye amechukulia kama ni jambo kubwa sana kwa upande wake, akimtaga Harmonize kutokana na kumshirikisha kwenye moja kati ya wimbo ambao unaitwa Simuoni, na wenyewe pia umepitishwa na Grammy. Lakini pia ameelezea na kusema kwamba sio kwa maproducer ambao ni global, kwa maana kwamba maproducer wa kimataifa, lakini ni maproducer wa ndani ambao wamesaidia pia kazi hizo pia ziweze kufika mbali. Kwa hiyo kitendo cha kukubaliwa na Grammy kwake yeye anachukulia kama ni ushindi kwa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ushindi kwa Watanzania. Nilikuwa najaribu kupitia maoni tu ya baadhi ya watu pia ambao wamejaribu kuweka maoni yao hapo kwenye sehemu ya comment mara baada ya kuposti ile submission summary kwenye upande wa website ya Grammy. Harmonize ameweka emoji za moto, lakini pia Aba Process ambaye ametengeneza miongoni mwa nyimbo hizi pia amesema "Let's go master", ambapo AY pia akaja kujibu akasema "I told you, kila kitu kitakuwa sawa." Lakini Joh Makini amesema kwamba "Congratulations ze." AY akaja kumjibu pale akasema "Asante sana mwamba, ngoja tusogee zaidi, kila kitu kitakuwa sawa." Lakini pia Tashtam yeye pale chini akaja "Oyo, congratulations AY and Harmonize, Bongo Flava to the world." Akaja pale AY akajibu akasema "We gonna make it happen." Lakini pia Mike Mwagama yeye akasema kwamba "This is what I'm talking about. You understood the assignment, my ninja. Best of luck. We are going to bring this home.
Akamtagi pale AY Tanzania, akaja kujibu akasema kwamba we gonna make it happen big brother. Lakini Chege Chigunda akasema kwamba hashtag tunapakia. AY akajibu na kusema kwamba tunapakia sana. Au ni miongoni mwa watu ambao wamejaribu kutoa maoni yao kutokana na AY kufanikisha kwenye submission summary ya tuzo za Grammy ambazo zitafanyika mwaka 2026. Endelea kusubscribe account yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV ili pia uweze kupata story au kupata notification ya kila story ambayo tunakuwa tunaiweka hapo. Mimi naitwa Bernard. Peace.